Wapendwa, karibu katika tafakari ya neno la Mungu ya kila siku. Leo tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku ya Jumatatu katika juma la pili la Noeli, ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu Basili Mkuu na Gregori wa Nazianzi. Masomo yetu siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote, sura ya pili aya 22 hadi ya 28, na somo la Injili kutoka Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 29 hadi aya ya 34. Na ujumbe ambao tunaupata kwa siku ya leo ni kuwa wa kweli na kushuhudia ukweli katika maisha yetu. Karibu tusikilize somo la Injili. Na huu ndio ushuhuda wake Yohane, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza, ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohane akawajibu akisema, mimi nabatiza na maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohane akibatiza. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi, maandiko matakatifu siku ya leo yanatukumbusha kuwa wa kweli na kushuhudia ukweli katika maisha yetu kama kweli sisi ni wafuasi wa Kristo. Yohane Mbatizaji kwa utume wake aliyofanya katika jamii yake ya Uyahudi kwa makundi mbalimbali ya wakati wake, aliufanya kwa uaminifu mkubwa kama mtangulizi wa Masia. Kwa kutimiza utume wake, watu wengi walimwamini na kurekebisha mienendo yao, na hata wengine wakazania kuwa yeye ni Kristo, na wengine wakasema ni Eliya au mmojawapo wa manabii. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 19 hadi ya 21. Lakini kwa kutambua ukweli, anaushuhudia ukweli huo pasipo shaka ya kuwa yeye siye, na anatamka wazi kuwa yeye ni nani na nini anafanya. Ndugu wapendwa, nasi katika maisha yetu ya kila siku yapo mambo mengi ambayo tunayafanya vizuri sana na pengine yanatupa heshima na umaarufu, hata kutufanya tuweze kusifiwa na kupendwa na watu. Sifa hizo zisitufanye tukakengehuka na kulewa sifa na hata kutaka kuchukua nafasi ya Mungu aliyetupatia yote haya katika maisha yetu. Daima tunapofanikiwa, tumshukuru Mungu kwa kuwa waaminifu kwake, kwa kukiri kuwa yote tuliyo nayo, uwezo wetu, akili zetu, utajiri wetu na mengine yote tuliyo nayo yametoka kwake, na ni kwa mapenzi yake tumekuwa jinsi Tulivyo. Wapendwa katika Kristo Yesu, sisi kama wafuasi wa Kristo tunapotimiza wajibu wetu katika maisha, tunapaswa kuendelea kuwa chumvi ili kuleta ladha katika maisha ya wengine, hasa waliokata tamaa, kuwapa faraja walio na huzuni, wanyonge na waliopweke. Tunapaswa kuwa nuru ili kuangazia ulimwengu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 16, ili wale wote tunaoishi nao katika jamii wapate kumshuhudia Kristo tunayemfuata katika maisha yetu. Ndugu wapendwa, tukiyafanya haya yote katika ukamilifu wake, tuamini kuwa sio wote watakaotupenda. Wapo watakaotaka kujua ukweli ni kwa nini tunaishi kwa namna hii ya maisha. Maswali na mahangaiko yao juu yetu yasituogopeshe, bali jibu letu liwe fupi tu na tulijibu kwa furaha. Najivunia kuwa Mkristo, najivunia kuwa Mkatoliki ninayeishi imani yangu. Na daima imani hii ionekane katika matendo yetu, kwani imani bila matendo imekufa. Rejea waraka Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 2 aya ya 26. Hivi ndivyo walivyoishi Mtakatifu Basili Mkuu na Mtakatifu Gregori wa Nazianzi, ambao leo tunawakumbuka. Kwa nguvu na wakiongozwa na uwezo wa Mungu Roho Mtakatifu, walidumu katika mafundisho ya kanisa na hata kutetea mafundisho juu ya Utatu Mtakatifu na kupinga mafundisho ya uzushi wa Arius na Apolinarius waliopinga juu ya umungu na ubinadamu wa Kristo. Kwa mafundisho yao thabiti na fasaha juu ya mafumbo ya kimungu, kanisa limeongezewa uelewa juu ya Mungu na kutufundisha sisi kwa ufasaha ile kweli inayotoka kwa Mungu. Kwa maombezi yao tuzidi kumwomba Mungu atujalie kudumu daima katika imani yetu pasipo kutetereka, na wanapoibuka wazushi tupambane nao katika kuwafundisha iliyo kweli, na huko ndiko kuushuhudia na kuuishi ukweli. Watakatifu Basili Mkuu na Gregori wa Nazianzi, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Paskali Mahalagu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, inayosoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Katoliki la Dar es Salaam.